Katika eneo la uongozi, mambo matano ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwenye filosofia ya mti wa muanzi ama bamboo tree. Tabia hizi tano ukizifahamu zitakusaidia kukujenga katika eneo ambalo unafanyia kazi, ni kiwandani, ni ofisini, ni kwenye biashara, ni kwenye taasisi. Jambo la kwanza, mti wa muanzi una tabia ya kuzuia mmomonyoko. Mahala ambapo mti huu umejengwa, hata mahala ambapo mti huu umeota, hata kama itakuja mvua, itakuja dhoruba, utang'ang'ania. Unaweza kuta ni mahala fulani kwenye mto au kwenye dimbwi, miti mingine yote imechukuliwa, udongo umeondoka, lakini umeng'ang'ania mahala pale. Kwenye uongozi tunasema kama kiongozi, saidia kupunguza ile staff turnover. Hebu angalia matatizo ya staff ni yapi. Hii habari ya kukaa kila siku anaondoka mtu huyu, anakuja mtu mwingine, anakuja mtu mwingine, mnakosa consistency katika kazi na mara fulani inapunguza sana performance yenu kwenye biashara ama kwenye taasisi ambayo unaifanyia kazi. Kwa hivyo jitahidi sana kuangalia matatizo ya watu na kuyashughulikia kwa wakati, upunguze staff turnover, kwa sababu inakusababisha kila mahala mnakuwa mnaanza upya, mna train watu leo, kesho wanaondoka, wanakuja wengine, wanakuja wengine. Hata katika timu ya mpira kila siku unabadilisha wachezaji, namna ya kufaulu katika michezo ambayo inafuata inakuwa ni changamoto kidogo. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, muanzi una tabia ya kukabili changamoto. Dhoruba, maji, ukame, vyote ni vya kwake kwa miaka 5, lakini bado unapambana mpaka mwaka wa 5 unaanza kukua. Jifunze kupambana, kujenga imani kwa wateja, kujenga imani kwa wadau, kujenga imani kwa wanachama, wale ambao unawahudumia, ili wazidi kuwa na wewe, wapitie vipindi vigumu pamoja na wewe. Unaposhindwa kujenga imani kwa hao watu, manake ni kwamba hamuwezi kwenda pamoja. Mtafanya mambo kwa namna fulani, lakini baadaye mtaachana katikati ya njia kwa sababu hujaweka mizizi yako kule kwao. Kwa hivyo ni vizuri ukajenga imani kile ambacho umeamua kukisimamia, kama ni uongozaji wa taasisi, kama ni kwenye biashara, kama ni uelekeo wa jambo fulani, ili muweze kusafiri pamoja kwa muda mrefu, kwa sababu kuna mambo ambayo hayatatokea leo ama kesho, yatachukua muda mrefu, yanahitaji imani na sapoti ya watu wengine waelewe kile ambacho mnakipigania. Lakini jambo la tatu ni kuruhusu watu wengine kukua. Kuna watu kwenye mashirika hawataki kabisa mtu mwingine akue. Yaani wewe ukiajiliwa, ikionekana umetoka pale miezi 6, umepanda, umepanda, kuna watu wanachukia sana na wanatafuta kuweka majungu na vitu vingine ili tu utoke kwenye hiyo nafasi. Lakini kuna watu kwenye industry za kawaida tu, iwe ni sanaa huku, ukiona mtu ameshupukia, anakuwa, anakuwa, watu wanamfanyia figisu ili tu aondoke. Hapana. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaruhusu watu wengine wakue. Unaporuhusu watu wengine wakue, unaongeza ushindani, lakini unaongeza challenge. Unapata mawazo mapya, unajifunza kwenda mbele zaidi. Muanzi, pamoja na kuwa umekaa miaka zaidi ya 4 ardhini, haukuzuia miti mingine kukua. Wakati umeupanda pale chini, kuna magugu na miti mingine iliota juu ya eneo lile. Lakini baadaye muanzi ulishipua na kukua na kuzidi ile miti ambayo ilikuwa imeota awali. Hiyo ni tabia nzuri sana kwa kiongozi. Ruhusu watu wengine wakue. Kila mtu Mungu amempa karama yake, amempa kipaji chake. Kwa hivyo ruhusu watu wengine wakue, inasaidia sana kujenga viongozi, lakini inasaidia sana kuweka utengamano na kupunguza migogoro ambayo inakuwa haina maana katika eneo la kazi. Jambo la nne, kuwa multipurpose. Usiwe mtu ambaye wewe kwa sababu ni mtu wa masoko, kama kuna tatizo upande wa production umeliona, wewe ushughulike nalo. Ah, bwana yule la fulani. Kumbuka mtu wa production anavyokwama na wewe unakwama. Kama ni mhasibu unasema bwana hii habari ni watu wa stores, mimi washughulike na. Mtu wa store akiharibu mahala fulani, different kwa sababu mnafanya kazi kwa ushirikiano na wewe mahala fulani utakwama. Kwa hivyo kuwa multipurpose, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwa sehemu yako, lakini kama kuna kitu kimetokea unaweza ukakifanya vizuri sehemu nyingine ili kuongeza ufanisi. Msaidie mwenzako ili kuongeza ubora wa utendaji wako kwa kazi ambazo mnakuwa mnazifanya kila siku. Lakini si hivyo tu, jifunze kufanya vitu vingi zaidi. Muanzi unaujengea nyumba, unatumika kiwandani, unatumika kwenye eneo hili. Unapojifunza kazi, leo unaweza kuwa wewe ni mhasibu, kesho uhasibu ukakoma, Ukapewa katika nafasi nyingine ya usaidizi, ukapewa katika eneo lingine. Wewe leo ni mlinzi, ukatolewa kwenye ulinzi, ukapeleka eneo fulani la kuhesabu labda bidhaa na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo jifunze, inapotokea fursa za kujifunza, usikatae. Jifunze vitu vingine, inakujengea uwezo wa kuwa multipurpose. Hata kama ni mwajiri, ni mahala kwenye taasisi za umma, unaonekana una manufaa kwamba wewe sio mtu ni kama mbuyu, ukikaa hapo basi huwezi kutoka, ni wa hapo hapo. Hapana, jifunze kufahamu vitu vingi kadri inavyowezekana, vinakujengea uwezo mzuri wa kuonyesha manufaa yako kwa wengine na kwa manufaa ya kampuni ambayo unashughulika nayo. Lakini jambo la tano na la mwisho, uvumilivu. Tumeangalia mwanzi unakaa kwa miaka 5 ardhini, ndio baadaye unachipuka. Watu wengi tunakwama katika njia kwa sababu tunakosa uvumilivu. Mtu mmoja alipata kusema, the bend of the road is not the end of the road unless you fail to make the turn. Yaani unapoangalia barabara ndefu, mahala fulani kuna kona. Ile kona sio mwisho wa barabara. Labda wewe mwenyewe ufike pale ushindwe kuambaa na ile kona. Kwenye maisha ya biashara, kwenye maisha ya uongozi, kwenye maisha ya kawaida, misukosuko ni mingi. Kuna mambo yanakuja pasipo kutarajia. Kwa hivyo kubali kuwa flexible. Inapoonekana kuna jambo limepinda, na wewe pambana nalo, mwisho siku litanyoka. Lakini ikionekana umekuta kuna ugumu, unakimbia, unaanza upya, unakimbia mahala pengine, manake wewe unashindwa kukabili changamoto na huwezi kuwa mtu mzuri ambao unaweza ukaongoza watu wengine au ukaongoza biashara, ukaongoza taasisi, ukaongoza familia na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo jifunze kuwa mvumilivu. Changamoto unazoziona sio mwisho wa mapambano, zina suluhisho lake. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, nami nakukaribisha uendelee kutufuatilia katika mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube. Subscribe kwa jina la Daniel Ruhuro, weka maoni yako na comment ili tuendelee kujifunza pamoja. TheWorldIsOpenLookClosely.